Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Je, bwana mambo vipi mtazamaji wa Sanga TV? Karibu sana tuweze kukusogezea update za swala la mfungaji bora ambayo imekuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Wachambuzi, wadau wengi wa soka wamekuwa wakijaribu kutoa fafanuzi pasipo kufikia mwafaka. Sasa tumeweza kumtafuta meneja wa bodi ya ligi Almasi Kasongo ambaye yeye ameweza kutoa ufafanuzi mdogo kuhusu hii issue ambayo imeweza kuleta mkanganyiko. Cha kwanza ameweza kukiri kwamba kuna mapungufu katika kanuni za TFF kuweza kuamua nani ambaye anapaswa kuwa mfungaji bora endapo tu wachezaji wakaweza kulingana kwa mabao. Ni kipi au ni kanuni ipi ambayo inaenda kuweza kuchukuliwa maamuzi kwenye swala la hili? Lakini pia yeye ameweza kuweka wazi kwamba kuna mambo mawili ambayo yanaenda kuangaliwa na ndiyo ambayo yataweza kuibua au kuweza kuamua nani anakuwa mfungaji bora katika msimu husika. Cha kwanza aliweza kuzungumzia ishu ya PENATI kwamba wataenda kuangalia nani ambaye ameweza kufunga magoli mengi ya PENATI na nani ameweza kutoa assist nyingi kunako magoli ambayo ameweza kufunga kwenye msimu husika. Lakini pia akaweza kutolea ufafanuzi kwamba mwaka 2016 17 katika msimu huu wa 16 17 kulitokea ishu kama hii ambako Simon Episode Msuva pamoja na Abrahim Musa waliweza kufunana kwa magoli ambako mpaka mwisho wa msimu wachezaji wote walikuwa wamekwisha kufunga magoli 14 na mpaka hii kamati ya tuzo ikaweza kuwa bless wote, ikaweza kuwapa wote tuzo, na maana hakuna mtu ambaye alikuwa mnyonge, wote waliweza kupewa tuzo na wakaweza kuondoka na tuzo. Je, katika msimu huu wa mwaka 2022 23 nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi kwenye hii ishu ya mfungaji bora wa msimu mwaka 2022 23? Tutegemee kuona kipi kigezo ambacho kitaenda kutumika kati ya PENATI au asisti, au wataenda kufanya ungwana kwamba kwenye hii ishu ili kuweza kuondoa sintofahamu, basi wote wawili waweze kupewa kiatu cha mfungaji bora ambako katika msimu wa mwaka 2022 23 basi ligi iweze kutoa wafungaji wawili, maana hakuna sheria au hakuna kanuni ambazo tukirejea kunako miongozo ambazo zinatudirect moja kwa moja kwamba ikitokea issue kama hii nini ambacho kitaenda kufanyika. Na ukiangalia katika hili swala kumekuwa na uzembe endapo kama wangeifanyia na kuweza kuichukulia na kuipa kanuni mwaka 2016 17 ambapo hili issue au hili swala liliweza kutokea, basi leo hii tungeenda moja kwa moja kuweza kurejea kwenye kanuni kwamba hii na hii imeweza kutokea na maamuzi yapi yaliweza kufanyika. Mwisho wa siku tunapata kile kitu au njia sahihi ya kuweza kutoa maamuzi, na hakuna mtu ambaye angeweza kulalamika au mtu ambaye angeweza kuona mchezaji mwingine anaonewa, kwa sababu tungeenda kurejea kwenye kanuni, nini kanuni zinasema, nini kanuni zinaongea. Sasa hapa kuna mwingine ambaye ataonewa, lakini pia kuna mwingine ambaye atanufaika. Tuweze kusubiri na kuweza kuangalia nini ambacho bodi ya ligi wataenda kuamua. Na Almasi Kasongo ameweza kusema kwamba wao kama kamati ya tuzo watakaa chini na kuweza kuliangalia hili ishu na kuweza kuliamua kwa maslahi mapana, lakini pia pasipo kumpendelea mtu, pasipo kumnyonya mtu. Tuweze kutegemea hii ishu itaisha salama. Hizi ni update za Sanga TV.